Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi upande wa Tanzania. As we speak, viongozi wa karibu na Mama Samia Suluhu Hassan wameanza kutoroka moja baada ya mwingine, kutorokea Kenya na sehemu tofauti tofauti, wakihofia maandamano ambayo yanaendelea nchi jirani ya Tanzania kwa siku ya pili. Mtazamaji wangu, tunapozungumza, mshauri mkubwa wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anajulikana kama ama ambaye ni rais wa zamani wa Tanzania Kikwete, tayari ameweza kutoroka nchi ya Tanzania kutokana na maandamano ambayo yanaendelea, mtazamaji wangu, na nimekuambia kwamba as we speak, mtazamaji wangu, tayari GEN-Zs ama vijana wa Tanzania wameweza kuingia airport.
Tunajua fika kwamba wewe hukuchaguliwa na wananchi, ilitokea bahati ya kuwa mwingine alipita mbele za haki, wewe ukapewa hii nafasi. Kwa hivyo wacha wananchi wakuchague kwa ile njia ambayo tunajua kuwa ni mwafaka, kama kweli wajiamini kuwa utapewa tena haya mamlaka. Lakini unapokwenda kutishia wananchi wako, kutishia wananchi jirani, ni kwamba wewe mwenyewe hujiamini. Na mama, watuaibisha.
So mtazamaji wangu, hao ni vijana wakiingia airport, mtazamaji wangu, katika uwanja wa ndege, mtazamaji wangu, wanawatafuta wale viongozi ambao wanaendelea kutoroka. Unajua, nimekuambia kwamba mshauri mkubwa wa Mama Samia tayari ametorokea, sijui ametorokea Kenya ama ametorokea wapi, lakini pia viongozi mbalimbali ambao wako karibu na Mama Samia wanaendelea kutoroka, mtazamaji wangu. Unajua mtazamaji wangu, upande wa Tanzania kuna shida kubwa ambayo ilikuwa pale. Kwa sababu mtazamaji wangu, Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa amewanunua watu wengi sana, waimbaji wa nyimbo ama popular artists kutoka upande wa Tanzania, kina Diamond, kina Harmonize, wale waingizaji wakubwa wa Bongo Movies, yani wale watu celebrities wakubwa Tanzania wote walikuwa wanasupport CCM. Ukiingia katika runinga, ukiingia katika online media, wote walikuwa wanasupport CCM, lakini hiyo haijabadilisha wananchi kusema kwamba hatumtaki huyu mama ambaye mnatulazimishia. Ndio maana unaona mtazamaji wangu, maandamano yameanza upande wa Tanzania, jambo ambalo watu wengi hawakuwa wanatarajia kwamba Tanzania wanaweza wakafanya maandamano. Unajua, nimekuambia kwamba hao viongozi wanafikiria, mtazamaji wangu, 2025 ni sawa na 1990. Wanajaribu kutumia tactics ambazo walikuwa wanazitumia 1990s na haziwezi fanya kazi 2025 na
Hatutaki CCM, hatutaki CCM, CCM mwanangu, hatutaki CCM, hatutaki. Oya, oya.
So mtazamaji wangu, hiyo ndio hali ambayo inaendelea kushuhudiwa upande wa Tanzania, na siku hii ya leo, anytime from now, naambiwa kwamba watakuwa wanatangaziwa mshindi, na unajua sasa Mshindi obvious, watu wanajua kwamba mshindi atakuwa ni Mama Samia Suluhu kwa sababu walikuwa wanasema kwamba Samia alikuwa anashindana na Suluhu na Hassan. Kwa hivyo ni mtu mmoja tu alikuwa anatafuta kiti cha urais, mpinzani wake wa karibu Tundu Lissu ambaye angeweza kumshinda asubuhi na mapema, aliona dalili za kushindwa na akamweka ndani, na huyo ndio mtu ambaye angeweza kumpeleka nyumbani asubuhi na mapema. So hata watu wa Tanzania ndio maana unaona wanafanya hii maandamano kwa sababu wanajua kwamba hata mwisho wa siku Mama Samia ndio atakuja kutangazwa kama mshindi katika uchaguzi wa mwaka wa 2025 ambao umefanyika Tanzania. So wanasema kwamba hawatakubali kabisa kuweza kulazimishiwa mtu ambaye hata wakumpigia kura. Unajua hata 2022 ama 2020 hawakupigia Suluhu kura, walikuwa wamepigia Magufuli. Kwa hivyo Suluhu ameingia pale kwa sababu ya Magufuli kupoteza maisha yake, ndio akaweza kupata nafasi ya kuwa president, otherwise hakupigiwa kura. Na sasa hivi ameambiwa kwamba ingia kwa ndebe vizuri, kama unajiamini unaweza ukashindana na mpinzani wako, badala ya kumfunga muingie na yeye kwa ndebe. Kama ukimshinda basi tutajua kwamba Watanzania wanakupenda, lakini sio kulazimisha kupendwa, kwa sababu huwezi lazimisha kuweka mabango kila mahali, kujisifu kila mahali, kuweka maposta kwa kila duka ya mtu, kila mahali, kwa satellites mnaweka, yani huwezi jiadvertise upendwe. Watu wanakupenda alafu wanakutafuta, si kwamba ni lazima ujiandike kila mahali watu wakusome, unaonesha kila kitu kwamba wewe ni unajilazimisha kwa watu, si kwamba wanakutaka. Na hiyo ndio Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya, yani amekuwa akijilazimishia kwa Watanzania na sio kwamba Watanzania ndio wanamtaka. Hata wewe mwenyewe unajua kwamba Mama Samia ni kujilazimisha, anajilazimishia Watanzania, kwa sababu ukiangalia posta zimejaa kila mahali, ukiangalia waimbaji wote wameambiwa kila mtu aweke profile Mama Samia, lakini hiyo yote haijabadilisha chochote, haijabadilisha watu kwamba eti kwa sababu Diamond anamsupport Mama Samia, mimi nitamsupport Mama Samia, kwa sababu Harmonize anamsupport Mama Samia. Hiyo haijafanyika, na hiyo inafaa iwe funzo kwa viongozi ambao wanadhani kwamba kulipa content creators ama kulipa influencers wa advertise kitu unpopular wanaweza wakasaidika. Hiyo haiwezi ikasaidia hata kidogo, hata wajaribu kutafuta nani. Wananchi kama wamekataa, wamekataa. Hii ni 2025 na sio 1990, sio 1980s. Mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usiende mbali kwa sababu nitakuwa hapa hapa ku make sure kwamba nimekufahamisha chochote ambacho kinaendelea katika nchi jirani yetu ya Tanzania. Hawa ni majirani, mtazamaji wangu, na unakumbuka Mama Samia wakati Kenya ilikuwa na maandamano, yeye alikuwa anasherehekea akisema kwamba investors wanahamia kwake. Sasa hivi yeye ndio maandamano yako kwake. Kwa hivyo tunangojea tusikie atasema nini, mtazamaji wangu. Na Tundu Lissu hajatoka ndani kwa sababu angesema kwamba yeye ndio ameorganize hiyo maandamano, so atasema hiyo maandamano imeorganiziwa na nani? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa, bye.